Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.
E bwana, mwana HAS_BILLION, leo ni moja kati ya siku ambazo huenda watu walikuwa wanazisubiria, siku za uwezo wa wao kuweza kupata ile burudani ambayo walikuwa wanaisubiria kwa kipindi kirefu zaidi. Of course, kama ambavyo unaweza ukawa unaona hapa ni wimbo wa AMABOKO, wimbo wa RAYVANY akimshirikisha DIAMOND_PLATNUMZ, moja kati ya nyimbo ambazo zimekuwa zikisubiriwa kwa hamu sana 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 sana. Nakumbuka siku ya kwanza tunafanikiwa kuweza kuipata hii, ilikuwa ni kwa mfumo wa audio tu ya huu wimbo. Karibia kila mmoja mtaani kwetu alikuwa anapiga AMABOKO, na kuna baadhi ya watu walikuwa wanacheza bila kujua kwamba ndani ya video watu wanacheza vipi, nini ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya hii video, lakini ni jambo gani ambalo inabidi lifanyike ndani ya hii video ili hata wao watakapoanza dance zao iweze kuwa moja kati ya dance ambazo zinaweza zikawa na utofauti, lakini pia dance ambazo zitafuatisha yale ambayo yatakuwa yamejitokeza kwenye wimbo halisi ambao ulikuwa umetengenezwa na RAYVANY akimshirikisha The Big Balls DIAMOND_PLATNUMZ. Sasa right now wimbo umetoka na ni kama ambavyo unaweza ukawa unaona pia kupitia hapa HBTV. Nahitaji nikusogezee baadhi ya vitu ambavyo vimejitokeza kwenye huu wimbo ambavyo nadhani wewe ukishapata airtime ya kuweza kuviangalia, basi kwa pamoja tunaweza tukaamini ya kwamba moja kati ya nyimbo ambazo zitakuwa na mapokezi makubwa sana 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 hapa Tanzania, basi AMABOKO itakuwa inashika pia nafasi nzuri kama nyimbo ambazo zitakuwa na mapokezi makubwa. Hebu tuungane pamoja kutazama namna ambavyo wao wameanza. Nitaplay mwanzoni kabisa, utazame namna ambavyo inaanza. Hutosikia sauti kubwa, lakini utaona karibia kila kitendo ambacho wamekifanya. Hebu tazama hapa, inaanza. Ya, ni moja kati ya verse ambazo unaweza kuwa unaziona pia, tunazitazama wote kwa pamoja namna ambavyo wameweza kuimba wao, au sio? This way. Cha kwanza kabisa ambacho kimejitokeza kwenye huu wimbo ambacho kimefanya watu wengi tuweze kushangaa ni namna ambavyo DIAMOND_PLATNUMZ pamoja na RAYVANY wametengeneza creativity ambayo nadhani watu wengi tungetegemea kwamba itakuwa ni video ambayo inatumia gharama kubwa sana. Namaanisha gharama kubwa sio kwa kushuti, bali gharama kubwa kwa vitu ambavyo vitaonekana. Lakini mwanzoni kabisa wameanza wimbo ukiwa very simple. Wamekaa fulani barabarani hivi kwa engo ambazo director Kenny alikuwa ameziandaa, na kisha wakawa wameshuti hapa mwanzoni wakiwa mmoja amekaa juu ya punda, lakini wengine wakiwa wamejipanga vizuri kwa ajili ya kudance. Lakini pia moja kati ya vitu vikubwa ambavyo nimeviona ni namna ambavyo wameweza kudance hapa mwanzoni, wanamuonesha namna ambavyo mrembo pia alikuwa na dance kama vile ambavyo tuliona kwenye ile video dance ambayo imeshatimiza views milioni 1 kwenye mtandao wa YouTube. Jambo kubwa zaidi ambalo nimejaribu kuliangalia na kuliona kama sehemu ya mambo makubwa zaidi kwenye hii video ni namna ambavyo wametumia location tofauti tofauti. Kwa mfano hii location mnaiona hapo kwenye magari, location ambayo amevaa mashuka kama Masai, na ni moja kati ya location pia ambazo zinaonekana zimependwa kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia namna ambavyo walianza hapa barabarani ni moja kati ya location pia ambazo zimetengeneza mazingira mazuri. Nadhani kila ambaye amepata airtime ya kuweza kuitazama pia anaweza akasema ni moja kati ya nyimbo nzuri ambazo zimekuwa na creativity kubwa. E bwana, pia mwili wa DIAMOND_PLATNUMZ umezua gumzo sana. Watu wengi tulidhani labda ni picha picha, lakini ukiangalia hii video anaonekana kujaa sana, inaonekana gym imeanza kufanya kazi na matokeo yake yanaanza kuonekana, kwa sababu kwa mfano hapa anapoonekana kwenye hizi nguo nyeupe unaweza kuona mwili unaonekana vizuri kama sehemu ya watu ambao huenda kama gym basi imekubalika pia. Lakini pia kwenye upande wa fashion, Diamond hajawahi kuangusha watu kwenye upande wa mavazi. Yaani karibia kila video ambayo amekuwa akitengeneza imekuwa na fashion yake. Yaani amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanaonekana wanatengeneza nyimbo ambazo Wanajitahidi sana kwenye uchaguzi wa location pamoja na uchaguzi wa mavazi. Lakini pia nimejaribu kuangalia namna ambavyo wameimba hapa barabarani, ni kama sehemu fulani vya ufukweni, kama ambavyo mnaweza mkawa mnaiona hii mazingira fulani vya ufukweni, lakini wameyapa heshima sana, kwa sababu kwa namna ambavyo wameitengeneza, wameitengenezea mazingira ambayo kila anayepata airtime ya kuweza kuiangalia anao uwezo mkubwa sana kusema kwamba ni moja kati ya creativity kubwa sana ambayo wameitengeneza. By the way, pia nimepata airtime ya kuweza kutazama hapa ambapo wanaimba akiwa kwenye kachumba. E bwana, ni moja kati ya watu ambao wanajitahidi sana kwa sababu wamemechisha namna ambavyo wamevaa na namna ambavyo pia hali ilikuwa inaonekana. Lakini pia nimepata airtime ya kuweza kutazama hapa Diamond alibadilisha mavazi. Kwa mfano hapa anaonekana kwenye nguo nyeusi tu peke yake, lakini ni moja kati ya maeneo pia ambayo yanamuonesha kama ameimba kwa ukubwa wa hali ya juu. Nimejitahidi pia kucheki location ambayo anaonekana Rayvanny akiwa yuko juu ya kitu ambacho ni kama wale ambao wanafanya kazi ya fire wana uwezo wa kuielezea kwa undani zaidi. Wamechukua location ya fire na Rayvanny anaonekana akiwa juu ya gari na kama vile anamwagilia maji kwenye kitu ambacho inabidi akizime. By the way, hakuna anayetambua ni nini ambacho anakizima. All the way kutoka kwenye hii video ni kwamba ni creativity tu ambayo wameitengeneza kwa ajili ya kuonesha ukubwa na ubora ambao wao walikuwa wameupanga. Lakini pia ukiangalia namna ambavyo Rayvanny anajaribu kudance hapa kwenye hili eneo, unaweza kugundua kwamba ni moja kati ya maeneo mazuri ambayo ameyapanga. Lakini pia unao uwezo wa kuangalia namna ambavyo alikuwa amekaa hapa pembezoni mwa fire, Rayvanny akiwa kwa juu. Ile shuti ya kwanza ambayo alikuwa ameitengeneza, ulikuwa unao uwezo wa kumuona Rayvanny namna ambavyo alikuwa anachezea ule mpira kwa mbali. Pia unao uwezo wa kuona namna ambavyo yuko anachezea ule mpira. Ni moja kati ya creativity pia ambayo ni kubwa, pia imetengenezwa na imeonekana hapa. Lakini pia hapa chini namna ambavyo amevalia yale mavazi ya fire, I say hii ni fire pia. Ni moja kati ya vitu ambavyo vinatuonyesha kwamba creativity ikiwa ni kubwa, unao uwezo wa kutengeneza jambo kubwa na watu wengine pia wakawa wamelikubali. Lakini pia ukiangalia namna ambavyo wanakuwa wanarusha kireso, kama ambavyo anasema basi rusha kireso, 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 namna ambavyo Diamond anakuwa anaitikia kuwafanya wale wengine ambao wanacheza pia kuonesha uwezo wao binafsi kwa kile ambacho wanakuwa wamejaliwa kuweza kukionesha. So ni baadhi ya creativity ambazo nimeziona kwenye hii video, na moja kati ya creativity ambazo zimenifanya pia nikusogezee Mwana HAS_BILLION ili uweze kutazama ni kwa namna gani ambavyo amejitahidi kufanya mambo makubwa zaidi kwenye hii video. Lakini kuanzia mwanzo hapa wanaanza wakiwa wamekaa pembezoni, pembezoni anaonekana kama punda fulani hivi, halafu Diamond_Platnumz anaonekana akiwa amekaa chini amechuchumaa fulani, na Rayvanny kwa upande wa kushoto mnamuona hapa anaonekana pia akiwa amechuchumaa, lakini haonekani full kama Diamond anavyoonekana. Ilikuwa ni moja kati ya sehemu ya creativity kubwa, na punda ambaye pia amemtumia nadhani ni kama punda wengine ambao tumekuwa tukiwaona kwenye video zingine, lakini wamemtengenezea mazingira like watu wamemzungukaje punda, ni creativity ya aina gani ambayo ameamua kuitengeneza. So ni moja kati ya vitu pia ambavyo ukipata airtime ya kuweza kuvitazama unaweza ukajua kwamba ni moja kati ya watu ambao wanaandaa vitu ambavyo ni vikubwa kuliko kawaida. Lakini pia ukijaribu kutazama namna ambavyo Rayvanny na Diamond_Platnumz wanajitahidi kumatch kwenye dancing, hivyo ambavyo unaweza kuwa unaona Rayvanny amejitahidi kuvalia fulani nguo ambazo zina match na vile ambavyo yeye anaonekana, miwani yake kama ambavyo naona pamoja na nguo kuanzia kipochi hiki, suruali ambayo ameivalia, pia zile pete ambazo amezivalia pia kwenye vidole vyake ni moja kati ya matching ambayo ni nzuri sana sana kuliko kawaida. Nimejaribu pia kutazama namna ambavyo Diamond anaonekana hapa kama ambavyo tunamuona. Miwani inafanana na Rayvanny, imetofautiana ukubwa. Mavazi haya ni mavazi ambayo tumeshayaona kwenye picha zake ambazo ameshaziweka kwenye ukurasa wa Instagram. Kama umepata airtime ya kuweza kutazama, nadhani pia umeona kila kitu vile ambavyo yeye alikuwa amejitahidi kuandaa. Lakini pia najaribu kutazama kwa kuiachia video ili tutazame namna ambavyo anajitahidi pia kuonesha dancing zake. Dancing ambayo ilitoka kwenye video ya kwanza ambayo ilikuwa ni kama video teaser watu wakiwa wanacheza, na ile ambayo unaitazama right now right here kwenye hii video ambayo unaitazama hazina utofauti sana. Utofauti tu ni kwamba kuna creativity fulani hivi ambapo kila mmoja amejitahidi kuonesha uwezo wake. Ambacho hakijaonekana hapa ni vitu ambavyo nitakuletea baadaye, tujaribu kuchambua kwa undani zaidi kuangalia ni vitu gani ambavyo vimeonekana na ni vitu gani pia ambavyo havijaonekana kwenye hii video. Lakini kikubwa zaidi ni moja kati ya nyimbo ambazo unaweza kuwa unaziona zina creativity ya aina yake. Nimejaribu pia kuangalia mazingira yale mengine, tukiachana na hapa ambapo tunapaona wote, mazingira ambayo wameweza kuyatumia nje ya hapa. Kuna mazingira ambayo walikuwa wanaonekana kama vile wamevalia nguo za Kimasai, mashuka fulani hivi ambayo unaweza kuwa unayaona hapa. Hapa ni moja kati ya sehemu ambazo Diamond_Platnumz anaonekana kuwa Amejaa, yani nisema hapa inamuonesha mwili wake kwa undani, so unao uwezo mkubwa wa kuweza kuangalia na kutafasiri ule mwili ambao anao sasa hivi. Mwanzoni watu walikuwa wanasema kama vile Diamond ameisha fulani vi stress fulani vi za kuachana na wasanii wengine zimemtoa, lakini anaonekana kama ameshaanza kurudi na mwili wake unaanza kuonekana kama umeshaanza kurudi kama kawaida. So ni moja kati ya mazingira makubwa zaidi ambayo nimeona kwenye hii video, nikasema wacha niisogeze. Kwa kifupi, ni video ambayo imekuwa na creativity ya aina yake, video ambayo nadhani watu wengi huenda wameikubali sana kwa kile ambacho kimeonekana, lakini pia ni moja kati ya video ambazo zinaweza zikawasogeza pia kwenye upande wa YouTube, kwa sababu hii video nina imani itatrend na kuweza kushika nafasi kubwa sana za juu ambazo zitakuwa imefanikiwa kuzipokea. So endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION, mimi nitakupasha zaidi kile ambacho kitakuwa kinaendelea kwenye huu wimbo ili tupate kufahamu ni nini ambacho kinaendelea zaidi. So I'm out, tukutane hapo baadaye kwa ajili ya kupata habari hii pia kwa undani zaidi, like that way.
Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.